Zenu?
Poa sana.
Poa sana.
Mko fiti?
We are trying.
I would like to know your names and please kindly niambieni what's this all about?
Tuko na stress sana. We are the Beardless Gang.
Yeah.
Mimi naitwa Jemo yule mbeard.
Mi naitwa Moses Gateru.
Na mimi naitwa Danson Masharubu, lakini huko wamenizoea wanaita Joho.
Yes, saa ingine wanamuita Rick Ross. So lately tumekuwa tukiface a lot of criticism, yani racism ya hapa watu sisi hatuna ndevu, discrimination in places of work, madema watutaki.
Discrimination. Yeah.
Yani racism imeenda inakaa ni kama ile ya majuu ya blacks.
Hadi kwa matatu ndugu yetu hapa Joho kuna time ameitwa madam.
Anaitwa madam, ati madam, madam Songa.
Imagine ameitwa madam.
Like
Nisikia vibaya. Like we don't have the capacity. Don't have the capacity.
see,
Don't have the capacity.
some
Alafu watu wanaanza kutrendisha ndevu. Nauma.
Some of us si kupenda kwetu tulizaliwa hivyo, hata zaidi tunafaa tukue kwa ile gava ya watu wako na disability.
Tunataka fans yetu Beardless Gang, tunataka tupewe fans.
Mimi nauliza kwa
Juu we are facing a lot of discrimination. Kwanza mimi niliambiwa ndivyo nimee ndevu nikule mafi ya ng'ombe, nimekula,
Amekula shit.
nikaambiwa nijipake kitunguu, nilijipaka lakini hakuna matokeo, unacheki.
Yani
Like mimi niliambiangwa nipake cream, nikapaka cream ika backfire zikamea kwingine, hata siwezi sema mbele ya kamera. Nimekapitia.
like tumechoka kuvaa mask kuficha.
Kapitia manze.
This is the best I can do.
Manze, kwani
Hii nimeilea yani for the last like 15 years.
mimi nauliza kwani we are over lesser God? Ama ni aje? Like mbona mwanze kutrendisha ndevu all of a sudden?
By the ile time ya COVID tulikuanga na advantage juu tulikuwa tunavaa, sasa siku hizi bana
Advantage sana juu tuko tunavaa mask. Mimi nililea dread at least wasione ndevu, lakini bado
Manze ni kubaya bana.
bado
kubaya. Tunataka kuambia basi if there is a company out there yenye inaweza tengeneza wig za madem alafu itengeneze pia ndevu, we
Manze ni kubeard man.
wanaweza tuokolea bana, tuokoleeni bana.
can appreciate. Imagine uko kwa supermarket unaenda kulipa, unakuta unarudishwa nyuma kama mtoi ako kwa line ya club, alafu mtu wa beard ndiye anaenda pale mbele ati analipa,
Alafu anaambiwa alipe na ndevu.
alipe na ndevu. Who does that?
Manze ni mbaya.
But my friend wanted to commit suicide, then akatupiwa ndevu akajishikilia kama kamba. What do you think I felt? I'm a man.
Na wako ploti moja sasa hiyo.
Plot moja, what do you think I felt?
Manze ni mbaya. Manze we don't have the capacity.
Mazee, we are so emotional right now. Tunataka support ya gava sisi.
Sikujua kukosa ndevu ni mbaya hivi. Mzee ni mbaya.
Mazee akona ndevu moja na ameilea tangu akiwa form 1.
Wallahi.
Sasa
This is what we can do best.
Unaenda kinyozi hadi mtu wa kinyozi anaanza kukuuliza hadi kama anyoe ndevu.
Tumejaribu, tumefanya.
Ni ndevu
na anaona
Ile
gani?
hakuna
Ndevu gani?
madharau bana, unaona?
na anaanza kucheka like mimi zangu they are just 17.
We are becoming a laughing matter in this country. And we want to tell the government we should be addressed too. Hata sisi tuko hii Kenya, we are not squatters.
Kama si hivyo, sisi tu register association yetu Beardless Gang ikuwe ni kama one of the disability in this country, pia tuko tunapata pesa.
We were in this Kenya.
Si ndio nimesema inclusivity bana.
Manze,
Yaani unaingia kwa matatu unaambiwa, "Oh ya songa."
mimi hata nafurahia sana. Juu hata hii nini sikuvote, nilienda kuvote nikaulizwa ID. Imagine unaniuliza ID juu sina ndevu.
We don't club.
Nikaambiwa nirudi home ati niko under 18, nilichukua ID through corruption.
Mi nimeenda shop kununua fegi, nikaambiwa nikuje na babangu. Ati mbona anatuma mtoi kwa duka? Sasa hizo ni gani bana?
Hatukatai tumebarikiwa na nywele kwingine, lakini you must be seeing this.
Imagine mimi natembea tu vizuri, natembea tu vizuri kwa barabara Nairobi. Alafu dem ananiita princess. Dem ananiita princess manze. Princess.
It's hurting. Hadi akafutwa job juu ya kutokuwa na ndevu.
Manze, mi hadi waliniambia mi ni lesbian bana.
Jesus, Jesus, Jesus.
Alafu wanatuambia sisi hatuna ndevu tuko emotional. Sisi tuko emotional kweli?
We are not emotional.
Nani ako emotional?
We are just like Kenyans. Like we need that respect.
Si ni wa Kenya bado bana.
So hata mtu wa ndevu tu akuja apite hapo utasikia yani tu ni madharau. Ati "Hi children, hi kids, which show is this?"
Manze tutulie bana.
Siku yetu itafika.
Ipo siku.